A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watukufu watizamaji, kwanza niseme kwamba siku ya leo insha Allah tutazungumzia uchawi ambao unahusiana na kuvunja ndoa ama kusitisha ndoa ama kuchelewesha kuingia kwa ndoa. Kwa lugha ya Kiarabu tunauita uchawi, tunauita sihru ta'tili zawaj, maanake uchawi wa kusitisha ndoa. Kwanza uchawi huu unafanyikaje? Lakini dalili zake ni zipi? Lakini huyu mtu ambaye amepatwa na uchawi huu atajikuta yuko katika hali gani? Dada yangu ambaye unaniangalia, kama uko katika hali kama hiyo ambayo utaikuta nitakayozungumza, basi moja kwa moja wewe ututafute kupitia nambari ya 0692 79 37 79, na namba hii unaweza ukaitumia hata kwa WhatsApp kwa yule mtu ambaye atakuwa yupo nje ya Tanzania, lakini unaweza ukatumia namba ya 0656 49 91 43. Ndugu yangu unayeniangalia katika kipindi hiki, tunasema kwamba uchawi wa kuchelewesha kuingia kwenye ndoa, kaifa yatimu hadha sihru, vipi unafanyika au vipi unakuwa uchawi huu? Yadhhabu linsanu alhaqidu, anatoka mwanadamu ambaye ni mwenye chuki sana. Maanake kuna mwanadamu ambaye ana chuki na wewe na anatoka moja kwa moja ila sahirin khabithin, anakwenda kwa mtu ambaye ni mchawi ambaye ni khabith. Maanake tunazungumzia mchawi ambaye ni khabith. Wayatlubu minhu an ya'mala sihra libnati fulani kai la tatazawaj, na huyu mtu anamwambia yule mchawi kwamba nataka unifanyie uchawi mtoto wa fulani asije akaingia kwenye ndoa, maana yake ndoa asije akaiingia kabisa. Basi akishakwenda hivyo na kufanya hayo, yule mchawi anamwambia fayatlubu minhu sahiru ismaha wasma ummiha, huyu mchawi anamwambia nataka unipe jina la huyo mtoto ambaye unataka kumfanyia huo uchawi pamoja na jina la mama yake. Akishamwambia hayo, baada ya hapo anamwambia wa atharan min athariha, na unitafutie athari inayotokana na huyo binti ambaye unataka kumfanyia uchawi. Naam, athari tumeshazungumza katika mada zilizopita nyuma, tulizungumza uchawi wa tafriq, uchawi wa kufarakanisha, na tukazungumza athar. Athar tukasema ni thiyab, nguo, au sharun, au nywele, au dharfun, au dhafrun, au kucha, mindilun, kitambaa cha kufutia majasho. Hizi zote ni athar. Kwa hiyo akishavichukua vitu hivi kimojawapo, anakipeleka moja kwa moja kwa yule mchawi, na baada ya hapo yakumu biamali sihri, huyu mchawi anasimama na kuufanya ule uchawi. Manake anaufanya ule uchawi moja kwa moja, na anapoufanya ule uchawi moja kwa moja, wayuwakilu ljinniya, na anamwakilisha jini, anamwakilisha jini mmoja, au atharan bihadhihi sihri, au anaweza akawakilisha majini wengi kutokana na uchawi huu. Je, moja kwa moja anapofanyiwa huu uchawi kuna vitu ambavyo vinamtokezea huyu mdada. Kitu cha kwanza ambacho kinamtokezea khaufu shadid. Huyu mchawi, huyu mdada anakuwa na hofu kubwa sana, yani anakuwa na hofu nyingi muda wote, anakuwa ni mtu wa kuwa na hofu. Lakini anakuwa na kitu cha pili, alghadhabu shadid, anakuwa na hasira nyingi. Hasira zinakuwa hazimuondokei. Inawezekana ikawa kaambiwa kitu ambacho kitu hicho kinamletea manufaa yeye mwenyewe, lakini ukamkuta anapandwa na hasira, hataki wala hasikii. Lakini jambo la tatu ambalo anaweza akalipata, alghaflatu shadid, ni katika hali ya mshtuko ambao ni wa ghafla, maanake unakuta ni katika hali za matokeo tokeo ambayo anakuwa anayafanya mengi mengi. Lakini jambo la nne ambalo analipata, alinkibabu ala shahwati, yani Kujiweka katika hali ya matamanio, maanake kila muda unamkuta yuko katika hali ya shahwa, matamanio, tamanio. Naam, huyu jini anapowakilishwa kupitia huu uchawi moja kwa moja inakuwa katika hali mbili, maanake kuna jini ambaye anawakilishwa, anaambiwa nenda kasimamie huu uchawi. Hali hizi mbili zinamtokezea huyu dada ambaye anaweza akenda akaposwa na mwanamme ama akenda akataka kutolewa barua na mwanamme ambaye anataka kwenda kumuua. Hali ya kwanza, imma an yadkhula fi lmar'a fayajaluha tadayiqan, imma anamuingia huyu mwanadada moja kwa moja na anamfanyia dhiki katika mwili wake, kwamba dhiki hiyo anamfanyia min kulli zawjin, kila mwanamme yatakhaddamu khidmatiha wa tarfadhuhu, kila mwanamme atakayekwenda kutaka kumfanyia posa huyu mwanamme moja kwa moja anakuwa anamkataa. Maanake yule mdada anamkataa mwanamme, tena anamkataa bila ya sababu yoyote. Lakini hali ya pili ambayo inatokezea wakati huyu mwanadada ameshaingiwa na yule jini, imma alla yastatia an yadkhula fi fayaqumu biamaliyatin sihri, inawezekana asiweze kumwingia huyu jini, manake asiingiwe na jini huyu dada, lakini huyu jini anamfanyia sihri, anamfanyia sihri at-takhyil min al-khariji, anamfanyia sihri ya takhyil, manake ya kumzugazuga kutokana na hali ya nje, anamzugazuga. Fayukhayilu ila rajuli, na huyu mwanamme anazugwazugwa moja kwa moja, anna almar'ata, kwamba huyu mwanamke aliyekwenda kumposa qabihatan, kwamba ni mwanamke ambaye ni mbaya, sura yake ni mbaya, na anazugwazugwa. Maanake yule jini anakwenda kujiweka katika sura ya mwanamke pale, mwanamme anamuona yule mwanamke ana sura mbaya kabisa. Wayuswis lahu dhalika, na anamtilia wasiwasi kutokana na jambo hilo. Wayasnau dhalika wayasnau hadha bilmar'ati aidan, na haya anafanyiwa hayo moja kwa moja huyu mwanamke. Maanake pia jini huyu anaweza akatoka akaenda akakaa kwa huyu mwanamme katika uso wake, na akamuona huyu mwanamke, akamuona huyu mwanamme kwamba ni mwanamme mbaya, ni mwanamme ambaye hana sura nzuri. Naam, fatara kulla rajulin yataqaddamu khidmatihi yataqaddam likhitbati hadhihi almar'a yarfudhuha bighairi sababin. Utamkuta sasa kila mwanamme ambaye anakwenda kumfanyia kosa huyu mwanamke, unamkuta anakataa bila ya sababu yoyote. Wa in wafaqa, atakapokubali, manake labda mwanzoni alikuwa amekubali, labda wameonana, wamezungumza vizuri, bwana, mimi nataka uje nyumbani, nataka nije kwenu nije nifanye kosa. Sasa moja kwa moja akakubali, akamwambia basi inshallah karibu nyumbani. Sasa hapo atakamwambia hivyo, fa innahu yataraja'u ba'da ayyam, anakuja kukataa baadaye akifika sasa anakuja kukataa, anasema mimi huyu simtaki. Wadhalika min waswasati shaitani lahu, na hayo anayafanya kwa sababu ya ule wasiwasi wa shaitani ambao anamfanyia huyu mwanadada. Yani kuna wasiwasi ambao anafanyiwa huyu mwanadada na shaitani, ndio inapelekea katika hali kama hiyo. Na itakapokuwa hali kama hiyo, moja kwa moja kuna dalili ambazo anaweza akaziona huyu mwanadada. Dalili ya kwanza, as-sudau baina alhin wal akharu la yantahi ma akhdhi al-ad'iya at-tibbiya ma al-akhdhi al-ad'iyati tabiba. Tunasema anaweza akaumwa na kichwa, kichwa ambacho hakimalizi, kichwa ambacho kisichokwisha, maanake kichwa hakiondoki. Hata kama ameshakwenda hospitali, ameshafanyiwa vipimo, ameshafanyiwa kila kitu, basi unakuta kichwa hicho kipo tu moja kwa moja. Lakini dalili ya pili, dhayiqun shadidun fi sadari, anapata dhiki kubwa sana katika kifua chake huyu mwanadada, khasatan ba'da al-asri ila muntasifi al-layli, mara nyingi inakuwa hasa hasa ni baada ya swala ya alasiri mpaka katikati ya usiku, anaumwa na kifua yani saa 10 pale mpaka ifike katikati ya usiku, huyo ndo kifua chake kinaondoka. Lakini muda wote anakuwa anapata kifua katika sehemu yani anapata dhiki katika sehemu yake ya kifua. Lakini dalili nyingine, ru'yatul khatibi fi mandharin kabihin, kumuota yule aliyekwenda kumposa, aliyekwenda kumtolea barua kwamba anamuota katika mandhari mbaya, Anamuota katika mandhari mbaya. Kwa nini? Kwa sababu yule jini ametoka moja kwa moja amemfuata yule mwanamume na kwenda kujipeleka kule na kumuotesha mandoto ya huyu dada au huyu dada kuoteshwa mandoto ya yule mwanamume kwamba yeye ni katika wanaume wabaya sana. Lakini dalili nyingine, kathratu tafkir, kufikiri sana. Unamkuta mtu anakaa anafikiria jambo hilo, anafikiri mpaka unamkuta anaanza kupandwa na mapresha, anapata maradhi mbalimbali ya moyo, anapata mapigo mbalimbali ya moyo, mpaka baadaye unamkuta katika hali mbaya. Dalili nyingine, alqalaqul kathir athnaa an-naumi, kuweweseka sana usingizini. Analala baada ya dakika 5 anashtuka, analala dakika 10 anashtuka, anaweweseka, anaanza kuongea usingizini, anaanza kujidunda dunda katika usingizi na kulala huku na huku na kugeuka huku na huku, kwa sababu ya tatizo kama hili la uchawi ambao ameshafanyiwa. Naam. Lakini dalili nyingine, ahyanan yakunu hunaka alamun daimun fil maida, mara nyingi huyu mwanadada anaweza akapata maumivu makali katika tumbo, anapata maumivu makali katika tumbo, tumbo ambalo halimalizi, linamuuma tumbo hilo moja kwa moja kutokana na uchawi ambao ameshafanyiwa. Lakini dalili nyingine ambayo hii itakuwa ni ya mwisho, alamun fi fitrati dhahri sufla, mtu huyu anaweza akapata maumivu katika uti wa mgongo, yani chini ya uti wa mgongo anapata maumivu makali. Maumivu makali hayo ambayo anayapata kutokana na uchawi ambao ameshafanyiwa, uchawi wa kuvunjwa ndoa ama uchawi wa kusitishwa ndoa ama uchawi, tunasema uchawi wa kumchelewesha mtu kuingia kwenye ndoa. Ewe dada yangu ambaye umeniangalia na umenisikiliza vizuri, kama tatizo hili unalo wewe, basi insha Allah tutafute kupitia nambari ambazo tulizozitaja na uweze kutupata sisi moja kwa moja tuweze kuja kukushughulikia tatizo lako. Na tatizo hili mara nyingi katika kushughulikia ni kufanyiwa visomo vya ruqya, lakini pia kupewa dawa mbalimbali ambazo zitaondosha tatizo lako na wewe uweze kuingia kwenye ndoa. La kama ni ndugu yako, basi inshallah tutafute, lakini pia usinani, yani jitahidi kufuatilia chaneli yetu. Chaneli yetu tunakuwa tunaleta vipindi mbalimbali kila siku, tunarusha vipindi mbalimbali kwa kutaka watu waweze kujua matatizo yao, lakini pia kupata tiba kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Mpaka hapa mimi niseme wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.